Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana? Magufuli babala, CCM chama la Kwimba wilaya ya Yombo kata ya CCM oye! Serikali ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuwa upande wao, hatutakiwi kuwasapoti kwa hayo wanayoyafanya. Tunatakiwa kuwa nyuma ya viongozi wetu wa kitaifa, tunatakiwa kuwa nyuma ya viongozi wetu wa nchi, tunatakiwa kuwa nyuma ya viongozi wetu wa chama chetu cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono 100%. Kwa hiyo imetokea utaratibu siku hizi wa vyama vingine vinavyofanya siasa katika Twitter, mitandao ya kijamii, vyama vingine vinavyofanya siasa za kipuuzi kutukana watu. Lakini niwaambie tu, adui wa taifa letu la Tanzania ni adui yetu sisi wote wa Tanzania, na adui yoyote hatutakiwi kumkaribisha kwa namna yoyote. Adui ni lazima tumshughulikie. Adui ni lazima tumweleweshe anachokifanya sio sahihi. Sasa kwa sauti moja, kwa kauli moja, watu walioma, hebu tuwatandike hawa maadui. Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe! Na tunavyosema tunawapiga wasituchukulie kwa namna za kitofauti. Chama cha Mapinduzi kimetufunza mambo yaliyo mema. Tunavyosema tunawapiga, tutawapiga kwa namna ya kisiasa, tutawapiga kwa hoja, tutawapiga kwa namna za kitofauti. Waache kuhangaika na mambo yasiyowahusu. Na yuko mwendawazimu mmoja nimemsema, anayetoka huko Kigoma, juzi kati alikuwa nchi za nje akitangatanga huko akituchafua na kutupakaza, anakuja anaitisha press, anazungumza na vyombo vya habari. Kuna kitu anazungumza utumbo mtupu. Yaani kwa mtu mwenye akili ukisikiliza unaona ni utumbo. Na iko jambo moja analizungumza eti kama muungano wa vyama vyao endapo ukimruhusu agombee urais, hatagombea urais. Labda awe rais wa wanafiki, labda awe rais wa wazandiki, na labda awe rais wa wasaliti, lakini sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kauli moja tunamwambia hatumuogopi kwa namna yoyote ile, na hatuwezi kumwogopa. Lakini vile vile alizusha kwamba Standard Gauge Railway kutoka Morogoro hadi Dodoma face ya kilomita 215 haifanyiwi kazi, watu hawafanyi kazi, wakandarasi hawapo. Lakini tunashukuru waliweza kujibiwa, na hii imkumbushe ya kwamba aache kuingilia vitu visivyomhusu. Ameharibika kisaikolojia kwa sababu anajua hawezi kurudi bungeni. Ameharibika kisaikolojia kwa sababu anajua anakwenda kupotea kisiasa. Ameharibika kisaikolojia kwa sababu anajua anakwenda kupotea. Na mimi niliwahi kusema tangu hapo awali, nikasema nitaiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumpatie ndugu yetu yule shamba la miwesi aweze aende akalime. Na kwa kusema hilo nitaendelea tena kuiomba serikali yangu Kwamba tumpatie shamba la miwesi aweze kwenda kulima, kwa sababu harudi popote na hawezi kwenda popote. Hatabaki kuwa kiongozi wa chama cha Twitter, lakini hawezi kuwa kiongozi wa chama kilicho bora, chama kilichokuwa makini. Asijidanganye kwa namna yoyote ile. Na vile vile wako wahuni wengine wapuuzi, wenda wazimu, ambao katika mitandao ya kijamii wanazungumza. Juzi alikuwa anasema Mwalimu Nyerere, ile bwawa la Mwalimu Nyerere la umeme, wakandarasi wamekimbia, wamepata kazi nyingine. Ukiangalia unasema hivi kweli hawa ni Watanzania wenzetu? Hawa kweli tunaweza kwenda nao mbele? Sasa mimi niwaambie tu, majibu yao kila siku wanazidi kujibiwa. Lakini jambo lililowagusa wengi ni jambo la usaliti, jambo la ubinafsi, jambo lisilokuwa na msingi. Sasa hivi wanazungumzia juu ya tume huru ya uchaguzi, wakati tume hii hii iliyoko ndio tume iliyowatangaza viongozi wa upinzani, ndio tume hii hii iliyowatangaza viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio tume hii hii iliyowafanya wengine mamea katika miji mikubwa, ndio tume hiyo hiyo iliyomtangaza ndugu Freeman Mbowe ambaye anaenda kupotea hivi karibuni kule Hai na hawezi kwenda kuwa mbunge, ndio hii hii iliyomtangaza. Sasa ukijiuliza kama mwaka 2015 tume ilikuwa sio huru au tume ilikuwa vipi, ingeweza kuwatangaza vipi wao? Kwa ndugu zangu, tupaze sauti kwa pamoja. Hawa wenda wazimu wasizidi kutupotosha. Hawa wenda wazimu wasizidi kuturudisha nyuma. Na sisi ajenda kubwa ya kitaifa ni maendeleo kwa Watanzania. Wao watadili na kututukana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi tutapambana kupeleka maendeleo kwa wananchi. Wao watapambana kututukana wakiwa na vibaraka wao huko nchi za nje, lakini sisi tutakuja kwa Watanzania walioko chini na kuhakikisha kwamba tunasaidia na kutatua shida zao. Lakini na mimi niwaombe tu, hao watu wote ni saizi zetu sisi vijana kuwajibu, ni yetu sisi vijana kuwafundisha adabu, na vijana tutazidi kuwafundisha adabu, hatutarudi nyuma, tutazidi kupambana nao. Wakizidi kuzungumza uongo, tutasema hilo ni uongo. Kwa hiyo hilo lifahamike likiwa hivyo. CCM oye! CCM safi! Na kwa kumaliza, yuko kiongozi mmoja alisema wako baadhi ya watu wanatakiwa kutandikwa viboko, na mimi na muunga mkono, kwa sababu wakati mwingine viboko ndo vimetukuza, vimetulea, vimetufundisha adabu. Kwa hiyo tukisema, nikitaja jina la mtu nyewe mnasema mboko, sawa? Tunatandika viboko hadharani hapa, sawa? CCM oye! CCM safi! CCM oye! Zitto Zuberi Kabwe! Zitto Zuberi Kabwe! Mboko mboko! Mboko mboko! Mbowe! Mbowe! Mboko mboko! Mboko mboko! Msigwa! Mboko mboko! Mboko mboko! Wapinzani! Mboko mboko! Tutawatandika viboko asubuhi, mchana kwa upepe. Mboko mboko! CCM oye! Asanteni sana. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana, matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao, Kwimba wilaya yao, Yombo kata yao. CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana, matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao, Kwimba wilaya yao, Yombo kata yao. CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi? Hata Waganga bado ili somo mpaka mlijue. Wataweza kweli? Mmesikia wapi? Sawa. Waganga mpo?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.